Alright, bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Karibu sana na kisha ukiwa unatuangalia sasa hivi unaendelea kucheza Tatu Mzuka. Bwana, hivi karibuni tulikuletea story kuhusu Young Tuso kusema kwamba Juma Nature amemuibia au amechukua jina lake la mfalme wa Temeke. Young Tuso actually ndo alikuwa anajiita mfalme wa Temeke tangu zamani, right?
Yes, kwa muda mrefu amekuwa akijiita Mfalme wa Temeke na brand kupitia mixtape zake, pia kazi kwenye muziki wake zimekuwa zikiwa na lebo ya Mfalme wa Temeke.
Mfalme wa Temeke.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya kumwambia Nature Young Tuso analalamika na kuomba uache kujiita Mfalme wa Temeke, Nature anasema kwamba hamjui Young Tuso.
Sasa mimi siwezi kuzungumzia habari kama hizo kwa sababu kwanza mtu mwenyewe simjui. Bora hata ningekuwa namjua kidogo ingenipa mimi kitu fulani cha kuzungumza. Simjui maskini ya Mungu wala yani kwanza habari hizo ndo nakusikia wewe unaniambia hivi. Kama kuna mtu anajiita mfalme, sawa mfalme ndio. Tunamkubali mfalme wewe. Mimi lakini sijui, sielewi wala cha nini. Siwezi kukudanganya. Nadhani wewe mwenyewe hata ukija unanikuta au jinsi nilivyo ni kumikausho tu.
Kama mfalme,
Yeah, of course, mikausho mikali.
na hichi ni kijiji chako.
Huko ndo home sweet home bwana, napazimia mimi kiwanja nikafuata nini.
Sasa hizi taarifa mimi sikupendeza nazo, ndio maana nikasema ngoja ni
Na watoto wadogo tu hao bwana. Wewe mwenyewe si unaelewa. Kuna mtu kweli ataweza kuanza kusema na habari za Juma, huyo atakuwa pungufu akili ana ukiona hivyo. Hivi kweli mtu akae aongee kuhusu Juma? Sasa ana matatizo tena wewe. Labda ajui background. Atakuwa ajui. Sana sana mtu akajiita Yesu na kidogo kidogo. Na yule alokuwa Ulaya atakuwa na. Itawezekana wapi? Yeah, legendary is legendary bwana. Bingwa ni bingwa tu. Bingwa huwezi kumshusha, alikuwa originality. Hawa watoto wadogo achana nao. Tuangalie mambo mengine.
sawa, tunawacha. Na EastAfricaTV ENEWZ alizungumza huyo kijana,
Ukisema mfalme wa Temeke, watu wanaelewa, watu ambao wanafuatilia mziki huu wanaelewa kwamba Young Tuso ndio mfalme wa Temeke. Kwa hiyo inapokuja tena mkuu wa kazi anarudi, alafu anarudi na ile caption naona inatembea Instagram kwamba yeye ni mfalme wa Temeke, yani sikubaliani nayo. Kwanza nataka niweke wazi, sikubaliani nayo.
pengine imeenda kudisturb mashabiki zako, wakaona labda wewe unataka kugombania au unagombania ufalme na mtoto mdogo. Ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Mimi kwa mambo kama haya, yani mimi kwanza hata kuniuliza swali kama hilo. Si mtu ambaye simjui siwezi kumdiscuss kusema kweli. Ndio maana nikwambia mara kwanza tu simjui. Siwezi kumdiscuss na wala mashabiki wangu kwanza hawana mpango tena na vitu kama hivyo. Kwanza najua kabisa watakuwa hawamjui huyo mtu mwenyewe. Kama mimi nilivyokuwa simjui na wao hawamjui. Sijui tena. Nature ni yule yule, Nature ni legendary. Labda niwaambie kitu. Wengine wakisema legendary joto, wengine wanakuwa hawajui. Legendary ni mkongwe. Ni mtu ambaye ameshafanya mengi sana. Kwa hiyo mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala. Tuchome mwendo kwa tochi na wala tuchone panga. Hizi ndo zetu wazee wa mapokopoko na manjali maugali kutoka TMK. Na hii ni East Africa, unaangalia live bila chenga, turekebisha tena. Hizi ndo zetu. Ndio zetu. Funga.
Asante sana mfalme.
Kama kalambwanda mwashi na ina na kubina tumba, watakoma hata kama natumia ndumba.
Yes, lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulikufahamisha kwamba Nature anajipanga kuja na comeback kubwa sana kwenye muziki wake, na ameongea leo na kusema kwamba amefanya hii kazi na studio tatu tofauti.
Yes.
Amefanya kazi na MJ Records chini ya Marco Chali, amefanya kazi pia chini ya Touch Records ya Mr. T Touch na pia Bongo Records ya P Funk Majani.
Oh yeah.
Nature amekuwa akishare kwamba hii kazi mpya inatoka kwa zaidi ya wiki mbili sasa.
Yeah.
Unakumbuka zile stories za JMO, naomba nisaidie kushare, alafu ngoma ikitoka inakuwa sio hit au haina ukubwa kama ambavyo tuliutegemea kupitia promo ambayo imepata kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio kushare, tuna share at the end of the day.
So tuna hope Nature hatotuangusha baada ya hii ngoma kutoka ambayo imetengenezwa na studio tatu kubwa Tanzania.
Kubwa.
Hii nimefanya as a professional. Wale pale wale uzuri wake ni mmoja, ni watu ambao legendary wenzangu. Sawa bwana, hususan Master J na nani na P-Funk, tuseme Bongo Records. Tachi ni mtu ambaye na yeye nimemkubali kutokana na nini? Sound engineer. Anajua kusound kama wanavyofanya kina Master J. Sasa nimeona bora nifanye combination ile na wale watu sasa hivi wako juu. Sasa hivi tutazungumzia studio gani ya audio usipozungumzia studio hizo? MJ utazungumzia. Kama producer ni Makochali. Utazungumzia T-Touch ambaye Touch mwenyewe Touch Sound ndio mwenyewe mwana studio. Majani anajulikana ndo baba. Ina maana yeye ndo mwanzo mwisho. Kibongo bongo sisi Dr. Dre wa Marekani. Ushendere hapa.
Kwa maana hiyo unafanya kazi na wazoefu, watu ambao wameshasomea zile kazi, sio? Yaani ukiingia pale unajua tayari wamekaa. Ngoja tuwakalishe mzee baba. Walimende mchuzi funza.
Posters zimekuwa nyingi, watu wameshare sana. Jemo anasema tuna share mwezi mzima, miezi mitatu, ngoma itoke, ikoje hii?
Ya, ukiona hivyo ujue kila jambo ujue linatakiwa sio kulupu kulupu tu. Kulupu tinda yani. Hapana. Inatakiwa jambo lolote linapikwa kwa muda mrefu. Lazima uweke watu attention. Hii attention ya daily to daily ndio inamsababisha hata yule alikuwa hajasikia anaanza kusikia kwanza. Kwa maana hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda promo yake inakuwa ni kubwa. So people wanakuwa attention. Fans wanakuwa attention kwamba da Juma, jamani nimesikia habari za Juma, inakuwa ile yani inakuwa Tanzania nzima tuseme. Hata East Africa watakuwa wanajua tu kwa sababu hapa tu wenyewe Kepenyani unajua hapa ninapoongea hapa. Nasikika huko. Bwana, naonekana. Legendary is coming back. Sasa Club Cycle msetu wa vina Juma Nature. Unaona bwana, kufagilia kujifagilia imo. Nakuja. Kwa hiyo ushajua kabisa kwamba Juma anakuja. Kwa hiyo siku ya mzigo kutoka ina maana sasa kila mtu anaupakua. Kama kupakua ugali vile kipindi kile ndio tunavyokuja kimtindo ule. Wewe bana.
Ufuatilie, ufuatilie, ufanye kazi. Mzee wa mapokopoko na manjali maugali Pantete pa Tanzania.
Mke wangu mkale.